International Al Ahly anahesabiwa pasi uwanjani, yani kama yeye yupo ngeni. Naona wao wako sahihi. Hii tunawaelimisha wanayanga, tutawaelimisha. Hii sio mboga, hiki ni kiungo cha chai. Hii ni kusema tu wanadhalilisha makampuni. Mwisho wa siku, haya mtoto mdogo unamfundisha nini? Mama yake hana uwezo wa kununua sukari hiyo 3,000. Haya, mtoto ndo anamwambia mama nataka ugali na sukari, maana si waishasema ni mboga. Waangalie na kesho, unajua sio tunafanana maisha. Kuna mwingine kununua sukari 3,000 kilo moja hawezi. Sasa mtoto ndo anamlia mamake, bwana mama, mimi nataka sukari, ugali na sukari. Yanga amesema. Sasa kuna nini? Kwa muda mwingine viongozi wetu wanateleza, watu wachie, yani wakitaka faidi hivi vitu watu wachie sisi mashabiki, sisi ndo tutajua namna ya kuchekana, sio kiongozi kama kiongozi. Unanielewa?
Ah, baba. Umeona kitu kizuri ndio maana kinanifurahisha sana brother. Sasa ndio kitu kizuri bro. Eh, kitu kizuri hichi mjomba. Eh. Hichi kwenye chai kinanoga hapo ndio nakwambia tunakunywa na ugali. Baba hiyo hatari hiyo. Hicho kitu baba ni hatari.
Shuga. Kwa hiyo shuga. Kwa unamaanisha kwamba sukari yani ni nzuri alafu ni tamu. Eh bwana, unamaanisha kwamba leo Simba anampiga mtu kivuli kivuli. Eh? Na sukari juu. Eh? Na utamu ukiwa unazidi, si ndio hivyo eh? Eh bwana, kweli ndugu yangu. Uhakika eh?
Ah, mambo yenyewe nasikia watu wanakula ugali na sukari, sio kama mmekuja na ugali hapa.
Hii sio ugali. Hii ni sukari.
Hii sukari,
Hii ni sukari. Bagamoyo sukari.
sukari.
Maana kwamba leo anapocheza Vipers na Simba, ina maana Simba atamnyoa mtu kipara, Simba atatupa sisi burudani nzuri mashabiki. Sawa, na utamu ukiwa yani mnono.
Anza kulamba.
Yani tunaanza kuramba mdogo mdogo.
Kulamba. Sisi sio hatuli na ugali, tunalamba.
Sisi tunaramba. Walabu wa Pemba tuwajiona kwa vilemba, zumba zumba simkunyenya wala ukana wachie wenye anitamani na kunywa sumu.
Bado tuzungumzie kwanza game ya kwanza mlipata ushindi wa goli 1-0, game ambayo iliwekwa kwenye nafasi nzuri, nafasi ya tatu.
Yes sir.
Miongoni watu walikuwa wanawadhania mtafunga na nini, ikawa ni kama kero mtaani. Lakini mkazunguka mnyama akapata pointi 3 ugenini. Mchezo wa leo Vipers amekuja benki ya Mkapa. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa upande wenu?
Ni mchezo ambao ni mgumu, lakini kwa upande mwingine ni mchezo ambao tunauona kwamba kwetu sisi tuna uwezo wa kurecover na tukapita kwenye
Bana, huyu jamaa yuko na mtoto wake, yeye amwachi bana kila sehemu, hata mtoto wake anakwenda amevaa jezi fulani. Sasa hivi umembadilisha jezi tena. Hii ya Yanga sasa hivi. Kwa nini lakini?
Unajua
Ameniambia
amemaanisha hivi.
huyu ameingia, baba, nimechoka ile njano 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 njano, nibadilishie. Nikazama shopi pale, nikamwambia unataka ya magorofa au nyeusi?
Ndio.
Akasema nataka nyeusi, ndio ya ushindi, ndio ya ushindi.
Ndio.
Wewe ukiangalia mabwana wale wanavaa nyeusi. Kwa hiyo ikabidi mnunulie, sasa nitafanyaje wakati ndio mtoto wangu?
Bana, mechi iliyoisha na Raja hapa, mechi ilitiwa mchanga. Mambo yakawa sio mambo. Wengine wakaja uongozi mbovu, wengine hatumtaki kocha. Leo amekuja mgeni. Vipi? Mambo mnategemea atakuwa yale yale au kuna kiona mnaona matofauti kwenye mechi hizi?
Siku zote mashabiki sisi tunapokuja uwanjani, na mimi ni mmoja wao sana, tena wakutukana sana uongozi wangu.
Tena na wewe.
Na nimelia sana kwa uchungu mpaka mamangu mzazi ananiambia, sasa unapoenda huko unataka kuwashinda. Kaambia mama, hapana, ni mapenzi. Kiukweli washabiki wengi wa Simba, yani kile kitendo cha kufungwa game mbili alafu tukaja tukasale hapa na Azam, kile kitu kilituumiza sana sana sana, na wengi tulikata tamaa, tulikata tamaa. Kumbe Mungu anajua anachokifanya. Mungu atakupa wakati mgumu, Alafu Mungu anakuja na kufurahisha. Wa bwana, watu wakaenda kujenga. Mara kekele ya imo. Dakika 90 watu wakabeba alama.
Bwana Simba Dokta vipi? Kama na wewe leo hujalalamika sana na wewe. Bwana imekuwaje tumepoteza goli tatu kwa Mkapa toki mtu? Unadhani ilikuwa sahihi au ulikuwa na shida gani? Leo tunategemea kuona kitu gani sahihi?
Kwanza hebu rudia neno lako. Umesema kwamba mimi mzee wa kulalamika.
Hey, wewe na mashabiki wenzako au ulikuwa unafurahia yale matokeo ya
Unaposema mimi mzee wa kulalamika,
sio kulalamika kwa vibaya, kulalamikia matokeo mabovu.
Mimi sipo hivyo. Sipo hivyo.
Wewe utakuwa mtoto hapa.
Ila sawa, nitalalamika pale ninapoona kuna makosa kama shabiki anayaona. Umeelewa? Mpira siku zote sawa, unapochezwa matokeo yapo matatu: unapofungwa ama kutoa sare ama kushinda. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira. Umeelewa? Na ninapoteleza mimi kama mimi mshabiki ndio ninapozungumza katika mitandao ya kijamii ndio wa kwanza kusikilizwa kuliko watu wengine. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nasema siku ya leo nitamnyoa mzee Kipara. Na wale ngedere wa porini, wale ngedere wa porini ambao wako upande mwingine siwataji, wamekuja uwanjani sawa, ili wao waweze kutusomea sisi. Sasa leo na wao pia vile vile wakiingia humo ndani tunawanyoa na wote wataondoka makwao. Ngedere wa porini wanakaa wapi? Wanakaa porini huko, hata mjini. Kwanza leo hii wamekuja wengine, yani ndio wamekuja kusikiliza hapa mjini. Umeelewa?
Bana sawa. Mimi nashukuru na nategemea kuona baada ya dakika 90 nadhani nitazungumza zaidi sana mchezo wa leo.
Asante. Lakini yupo mzee wa sarufi.
Bana mzee wa sarufi hapa. Bana nimsahau mzee wangu. Jenerali amerejea bwana.
Fresh tu sasa.
Hakika kutoka na ushindi leo. Bye bye.
Uhakika huko sio paper ni kama tulikanda kwa bana tulikanda kwa.